Hatuna amani kabisa. Maji inaendelea kukuja inatuharibia, hakuna mahali maji inapitia, mitaro zenyewe hazijatengenezwa vizuri. Hiyo ndio kitu inafaa ambiwa akuja angalie sana.
Jana tumeona kila pahali haswa Nairobi kuliweza kuathirika na mtazamaji, na leo hii tumetembea Riverside huku maeneo ya slums kuweza kuzungumza na wale ambao waliweza kuathirika na mvua mingi ambayo iliweza kunyesha jana. Leo hii tupo na baadhi ambao waliathirika, labda atueleze ilikuwaje, labda amepoteza vitu za thamani gani. Hebu atuambie jina yake labda, alafu tutazidi kuendelea. Karibu sana. Labda jina waitwa nani?
Kwa majina naitwa Miriam Wesonga, mi nakaa Riverside hapa Lungalunga Riverside. Hapo kuna kadaraja hapo kamejengwa vibaya sana, hata maji haiwezi pita vizuri. Kamefika hapo mahali nafanyia kazi, hata ukiangalia nyumba yenyewe imejaa maji sana, hata nimepoteza kila kitu hapa, sina kitu yoyote ya kuanzia, nimebaki zero, nimepoteza vitu za pesa mingi sana, sijui hata nitaanzia wapi. Hata hiyo mimi nimeshindwa nayo.
Labda ulikuwa ilikuwa duka?
Eh, ilikuwa duka.
Labda ulikuwa unauza nini hapa ndani?
Nilikuwa nauza makaa hapa, nauza mboga, nauza kila kitu, makaa zote. Najua makaa venye ziko bei kali. Eh, zote nimepoteza. Eh.
Kwa hiyo mvua labda ilianza kuwatawanya muda upi? Labda
Mvua ilianza saa 12 jioni ikaendelea hadi saa 5 usiku hivyo hivyo. Imekuja kuacha saa 6 hivyo. Maji ukitembea maji iko kwa kiuno.
So mvua ikinyesha bado ulikuwa hapa saa 5?
Eh, nilikuwa tu hapo. Sasa lazima ningekuwa niokoe vitu juu hakuna mtu mwingine. Eh, lakini sikuweza kuokoa hata moja juu zote zilikuwa zimeshaingiwa na maji. Eh.
Labda MCA wa huku kuna kitu labda ungependa kumwambia?
Ah, kitu yenye ningependa tu kumwambia anafaa atembee huku kwanza, hii daraja yenye iko hapo chini ainue kabisa, ainue hiyo ukuta juu hiyo daraja maji haipiti kabisa. Hizo kampuni zimeharibu maji, maji inachafuka, wanatuharibia environment, hatuna amani kabisa. Eh, maji inaendelea kukuja inatuharibia, hakuna mahali maji inapitia, mitaro zenyewe hazijatengenezwa vizuri. Hiyo ndio kitu inafaa ambiwa akuja angalie sana.
Jana tumeona kila pahali haswa Nairobi kuliweza kuathirika na kila mtu ameweza kumwambia Sakaja Nairobi haiko sawa. Labda nyinyi huku slums pia mko na yeye pia kumzungumzia, maanake yeye anasema Nairobi itawaka na saizi tunaona
hakuna kitu anafanya Nairobi. Kwanza hizi side ya Riverside hakuna kitu amefanya, kumeharibika kabisa.
Kwa hiyo labda ungependelea gavana afanye nini?
Akuja atengeneze hizi mitaro, atusafishie hizi mitaro, hiyo daraja ainue ikuwe daraja kubwa, azina hata maji ikikuja maji ipite vizuri, juu haipiti. Eh.
Kwa hiyo nyakati zingine hamkuwa mnaathiriwa na mvua nyingi?
Tumevumilia vumilia hivyo, lakini sasa hivi venye imekuja hivi mingi, si mara ya kwanza. Eh, hii sasa ni mara ya pili sasa. Eh, na hakuna kitu anafanya.
Okay. Iko sawa hiyo.